Katika video hii nataka nielezee namna gani ambavyo mimi huwa nachambua soko kutoka katika time frame kubwa na jinsi gani ambavyo najaribu kutoka time frame kubwa kuja kwenye time frame za kati na kuja kuchukua entry katika time frame ndogo ambayo mimi kwangu huwa ni 15 minutes, 5 minutes, lakini katika muda mwingine huwa napenda kuchukua trade zangu katika 30 minutes hadi 1 hour. So hiyo ndo aina ya trade ambayo mimi nipo. So ukiangalia katika zote hizi time frame ambazo mimi huzitumia kama entry time frame, bado mimi ni intraday trader. So entry zangu mara nyingi hazizidi siku 3. Nikichukua trade basi haiwezi kuchukua siku zaidi ya 3, itakuwa imeclose katika ile target ambayo mimi nime desire au nimemark. So nataka tujifunze the simple analysis, the best way ya kusimplify trading kwa kutumia smart money concept. Ni kwa sababu kuna videos nyingi, kuna tutorial nyingi zinazoelezea jinsi ambavyo unaweza ukatrade smart money concept, lakini mimi nimeamua kuja na idea ambayo nitakuwa nikifundisha kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye atatazama video basi atapata uelewa mzuri na ataweza kuona kwamba forex trading is something you can do, is something you can change, it's something you can change your life. Sawa, ni kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. So kama wewe bado ni mtu ambaye bado hujasubscribe katika YouTube channel hii, naomba uclick subscribe pale. Haicost chochote, haipunguzi chochote, haiharibu chochote kwako. So kama wewe ni mtu ambaye bado hujasubscribe, just click subscribe button. Utakuwa umenisaidia kunifanya nizidi kuwa motivated ku create more videos ambazo zitakuja kuwa na msaada mkubwa kwako, naamini. So tuanze moja kwa moja kwa kuangalia time frame hii ambayo ni daily, na pairs ambazo napenda kutrade kwa wakati huu ni JPY pairs. Kwangu zinaenda sana na strategy yangu, zinaenda sana na my awesome model, kwamba one strategy one model. So nimekuwa nikitrade kwa muda sasa karibia miezi 3 hadi 4 nadhani, na strategy hii imekuwa nzuri sana. Nimejaribu kuicombine na strategy moja wanaita, I don't know the name, lakini ni strategy ambayo inatumia sana concept za liquidity engineering. So mimi nimeamua kuimodify na kucombine it with ICT concepts ku create kitu ambacho kitaweza ku create more opportunities sokoni, trader wakaweza kuona setups kirahisi zaidi, lakini wakaweza kuwa engage kwenye trades mara nyingi zaidi kuliko kukaa unasubiri setups hadi siku ngapi siku ngapi. Nimejaribu kufanya backtesting, nime practice, nime collect data, nimekuja na setups au models ambao ni very simple combination ya ICT au smart money concept pamoja na hizi liquidity engineering concepts. Okay? So sasa tuanze na daily ambayo ni higher time frame. Na mimi katika uchambuzi wangu ninavyoanza kuanalyze mpaka napata setup huwa kwangu ni very simple. Huwa naanza kwa kufocus zaidi na time frame ya daily. Kwa nini napenda kufocus na time frame ya daily? Ni kwa sababu daily time frame ni time frame ambayo kwa kiasi kikubwa huwa ni very clear ukiangalia. It's very easy kuona expectations za soko ukiangalia daily. Ni tofauti na kuelewa expectation ya soko ukiangalia weekly au monthly. Huo ndo uhakika wa kitu ambacho mimi nimekifanya. So ukiangalia daily itakupa mchoro mzuri wa matarajio ya price kuelekea wapi, kama ni juu au chini. Lakini pia daily ni time frame nzuri kwa sababu unapoelewa expectation ya soko katika time frame ya daily, inakuwa ni rahisi kuweza kuelewa siku inayofuata inaweza ikaelekea wapi, kwa sababu unakuwa ushajua. Kwa mfano kama let's say today is Monday na umeweza kuelewa expectation ya soko on Monday itakuwa ni bullish, tutaelekea juu, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuproject the next movement ya Jumatatu, ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi na hata Ijumaa, inakuwa ni rahisi. So kwa trader ambaye anataka kutambua namna sahihi ya kuelewa directional bias, mimi namshauri apende kuitumia daily kama roadmap, kama ramani yetu tunapoanzia, kama starting point yetu, kwamba hapa ndo tunapoanza, na kama tunaanza hapa ndo starting point yetu ya safari, then una uwezo wa kucheck weekly ukaconfirm zaidi kama kweli tutaelekea upande ambao Daily imetuambia, lakini unavyoanza na time frame kama weekly inakuwa ni ngumu sana kuelewa directional bias kama wewe ni intraday trader kama mimi. So hapa nataka tuchukue mfano mmoja wa daily time frame tuuangalie and then tuchambue kwa urahisi zaidi pole pole tuweze kuelewa direction ya soko. So mimi huwa napenda kufanya analysis katika daily kwa kutumia vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza ambacho wanatumia, kuna kitu kinaitwa order block au fair value area. Fair value area, kwa nini nasema ni order block au fair value area? Ni kwa sababu katika higher time frame ninavyo mark order block yangu, ninavyotumia vigezo fulani kuimark kwamba kujua hii ni order block, ni tofauti na jinsi ninavyotumia vile vigezo vya order block katika time frame ndogo, kwa sababu katika time frame ndogo tuna vigezo kadhaa vya kutambua order block ambayo ni valid au ni true order block au ni strong order block. Na hiyo order block mara nyingi lazima iwe ni last candle kabla haijatokea nini movement ya against that trend, au tunasema ni kama tunaongelea bullish order block, basi ni last bearish candle before an impulsive move to the upside that leaves behind an imbalance but also creates what we call break of structure. Hiyo ndo inakuwa nini? Bullish order block. Lakini bearish order block ni the last bullish candle before an impulsive move to the downside that leaves behind an imbalance but must create a break of structure or a change of character. So hivyo ni vitu vya kufocus navyo unapokuwa unataka ku identify order block katika time frame ndogo au end time frame. Lakini unapokuja katika higher time frame, vigezo vinavyotumika ku identify what we call an order block vinakuwa ni tofauti. Ndio maana mimi huwa naita fair value area, au kama watu wa liquidity engineering wanavyosema area of liquidity, kwamba ni AOL, area of liquidity. But katika higher time frame mimi naita fair value area, na nimekuja na concept ya fair value area kutoka kwa mentor mmoja anaitwa Aljo Ayo. Huyu jamaa alikuja na hii idea ya fair value area and I was very impressed na idea yake. Kama unavyofahamu, as a trader always unatakiwa uwe ni mtu ambaye unajifunza. Kwa mimi nilijifunza kwa jamaa, hii concept ilikuwa ni very amazing na nilipenda kutumia the way alivyokuwa na call it fair value area kwa sababu it makes all sense, kwamba unavyoita area unaita fair value area na maana gani? Ni area ambayo price inakuja ku create usawa kati ya buyers na sellers, na nataka nikuonyeshe mfano wa fair value area. Sasa katika concept ya kawaida, area kama hizi ni order blocks. Area kama hii inakia njano hapo ni order block. Area kama hii ni order block. The last bearish candle before an impulsive move to the upside that leaves behind an imbalance but also break structure, si ndio? Utaona hata hapa tuna imbalance, si ndio? Kutoka hapo utaona pia hapa tuna imbalance juu ya hii order block. Let's say this just tuziite order block. Sasa kwa nini sisi tuka concept hii ikawa haitumii idea ya nini? Haitumii idea ya order block katika higher time frame, bali inatumia idea ya fair value area. Ni kwa sababu katika higher time frame kusubiria uone break of structure inachukua muda mrefu sana. Ukiangalia mfano ni hapa, price ili create bullish order block hapa, lakini break of structure unakuja kusema ni hapa. Sasa kama una call hii ni break of structure katika time frame kama daily, tambua kwamba hapa utakuwa umefanya nini? Utakuwa ni mtu ambaye utasubiri siku ngapi mpaka uone hii break of structure? Ni ngumu sana, ndio. Lakini pia hata ukitumia hii area hapa, bado break of structure itakuwa ni mbali sana, bado break of structure itakuwa ni mbali sana. So idea ya kutumia fair value area ni kwa sababu hatuna haja katika higher time frame kusubiria kuona break of structure au change of character. Sawa? Hatuna haja ya kusubiria kitu kama hicho katika higher time frame. Hatuna haja ya kusubiria clear break of structure au clear change of character, kwa sababu mara nyingi utakuta inatumia siku nyingi kusubiria kuiona ile break of structure, kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa umemiss entries nzuri, umemiss setups nzuri sana katika siku ile au wiki ile au wiki kadhaa ambazo unakaa unasubiria clear break of structure. Sasa this is not bullish order block. Hii ni fair value area, na mara nyingi utamark hadi huku mwisho ambapo mkia unaonekana. So hizi zote unazoziona hapa, hizi ni nini? These are fair value areas. Hizi zote ni fair value areas. Na ukikutana na price action kama hii, movement labda tatu za bearish candles kama hapa zimeonekana, basi ni vizuri ukichukua candle moja tu kama nini, kama fair value area yako, japokuwa kikawaida tunapenda kumark pure area, area yote hivi, lakini hii italeta usumbufu kama wewe ni trader unataka kuanalyze vizuri, kwa sababu ziko very aggressive, ni tatu ziko aggressive. Ni vizuri tu ukichukua moja kama hivi ukaimark kuanzia kwenye mkia hadi kwenye mkia mwingine, itakuwa rahisi zaidi. Lakini ukikutana na area kama hii ya hapa, area hii area hapa, ni vizuri kama utamark kwa mfumo wa nini, mfumo wa candles zote. Sawa. Hivi vitu nikisema nielezee hapa itachukua muda sana, lakini nataka tu nikuonyeshe kwamba hapa tunaona kuna hii movement, kwamba movement ya sellers, candles mbili za kusell. Hii movement ya candles mbili za kusell hapa, hii ndio inakuja ku create tunaita fair value area, na iki create fair value area hapa, maana yake ni kwamba hii ni area ambayo tunasubiri price ije irudi ku create balance ya sellers. Tuna maana gani kusema hivyo? Ni kwa sababu hii ni last point tuliona sellers wakionyesha nguvu, wameonyesha nguvu wakaja hadi wakashuka chini kiasi hiki, and then tukaona very strong bullish movement, lakini ikaja bearish candle hapa. Hii haina nguvu sana kwa sababu haijafika katika zone ambayo tunahitaji sisi. Tumeona hapa kuna formation ya nini, retracement nzuri. Retracement ya hapa hii ni kama not a clear retracement kwa sababu haijafika katika fair value area. Kwa nini? Kwa sababu jinsi tunavyo mark fair value area katika time frame kubwa kama hapa, kwa area ambayo tunapata candle zaidi ya moja, mara nyingi hatuanzi kwa kumark huku juu kwenye wicks, tuanzie huku kwenye wicks kumark, kuanzia kwenye body. Okay, so nimesema kwamba katika marking ya fair value area, katika area kama hii hatuta mark kuanzia kwenye wicks, kwenye mkia huku juu, bali tuta mark kwenye nini? Tuta mark kwenye body hapa na huku chini kwenye mkia. Hiyo ndio itakuwa fair value area yetu, kama traders wengine au strategy nyingine inavyosema, hii ni area of liquidity. So but kwa nini mimi siiti area of liquidity? Ni kwa sababu hii area kwangu mimi ni area ambayo sioni kama ni area of liquidity, bali naiona ni area itakayokuja kutengeneza balance, itakuja kutengeneza ile kile tunasema usawa kati ya buyers na sellers. Kwa sababu gani? Hapa ndo mara ya mwisho tuliona sellers wakionyesha nguvu ya kukataa kuendelea kuwa bullish, ambapo sellers waliingia wakapush price to the downside, and then tukaona bullish movement. Unaona hizi aggressive movement, aggressive bullish candles zikaonyesha nguvu ya buyers, ikimaanisha nini? Kukawa na imbalance sasa ya nini, ya sellers sokoni, kwa sababu ni buyers tu wameonekana hapa. So tunahitaji kuona sellers wakiingia wazibe imbalance au waingie sellers, kwa sababu katika forex trading tunahitaji buyers, tunahitaji pia sellers. Sasa hapa tunaona one side of the market, only one side of the market, only one type of participants in the market ambao ni nani? Ni buyers. So tunahitaji sellers waingie hapa, wa create balance. Na wapi watakuwa wanatakiwa washuke hadi wapi sasa ili wa create balance? Ndio hii area sasa inakuja fair value area. Na tunaposema kitu kinaitwa fair value, maana yake ni usawa unakuwepo, si ndio? Kunakuwa na usawa, na kama ni fair value area katika terms za forex trading kama hapa, hii ni area ambayo itakuja kuleta usawa kati ya buyers na sellers. Kwa nini tunasema italeta usawa? Ni kwa sababu hapa tuliona sellers wakionyesha nguvu kiasi, lakini buyers wakaja wakaonekana wana nguvu zaidi, wakapush sana. Sasa ili tuje tuseme kuna usawa, maana yake hawa buyers waliopush, maana yake utajiuliza walianzia wapi? Lakini pia lazima ujiulize sellers mara ya mwisho walionekana wapi wakionyesha nguvu? Ndo hapa sasa kwenye hii area. Hivyo basi kama sellers watakuja sokoni huku, watakuja kuingia somewhere huku, basi watapush hadi area hii mara ya mwisho sellers kuonekana wakiwa na nguvu, na wakifika hapo ambapo ilikuwa ni mara ya mwisho sellers kuonekana wakiwa na nguvu, hawa sellers waliotoka huku juu kuja chini Manake watakuwa wamebalance, wame create a fair chance ya nini, ya market, kwamba kuna fair chance ya buyers and sellers. Kama kuna fair chance za tayari sellers wamekuja wamekutana na sellers hapa, manake hiyo point ni point ambayo sasa buyers wanaweza wakaonekana tena wakiendelea kupush kwenda juu, lakini pia wakipush buyers namna hii wata leave behind tena imbalance au fair value gap, kwamba hakuna usawa kati ya nani, buyers na sellers sasa hivi, kwa sababu kuna one side of the market kuna buyers tu. Hivyo we expect price at a certain level itafika itaanza kureverse na kuingiza sellers ili ku create a balance, na hiyo sellers au sellers watashuka hadi kwenye level ambayo kutakuwa na last point ambapo sellers walionekana na nguvu. Hivyo wakifika katika hiyo fair value area kama hapa, tunaweza tuka expect reversal tena ya price na kuanza kuona buyers wakiendelea, kwa sababu katika forex trading what we do is lazima kuwe na buyers, baada ya buyers kuwe na sellers, baada ya sellers kuwe na buyers, baada ya buyers kuwe na sellers. Ndio maana ukiona price imepush aggressively na buyers, expect kwenye certain level utakutana na price ikianza kureverse na kusell, na itasell hadi point ambapo kulikuwa na last point of sellers kuonekana sokoni, kama mimi nilivyoonyesha hapa kwenye katika hii nilivyo highlight katika kwa rangi hii ya njano hapa. So hiyo ni very simple explanation na namna ambavyo unaweza ukatumia hii concept ya kwanza ya fair value area katika kufanya analysis katika higher time frame. Si tumeelewana hapo? So point nyingine ni kutumia concept ya internal range liquidity na external range liquidity. Kuna videos nimesha create ambazo zinahusu internal range liquidity na external range liquidity, lakini video hizo zipo katika lugha ya Kiingereza, so nimeamua nifanye kama marudio ya kuelezea hii concept ya internal range liquidity na external range liquidity, ili basi watumiaji wa Kiswahili sisi wa Tanzania, East Africa na pande zote ambazo mtu yote ambaye anatumia Kiswahili aweze kuelewa kwa urahisi zaidi. So concept ya internal range liquidity na external range liquidity inaongelea concept za fair value gaps, ambapo nikiongelea fair value gaps naongelea imbalances au inefficiencies, kitu kimoja kile. Kwa ukisikia fair value gap au FVG, ukisikia imbalance, ukisikia inefficiency ni kitu kimoja. So internal range liquidity ni fair value gaps na external range liquidity ni zile highs and lows. Inaweza ikawa previous day high au previous day low, inaweza ikawa previous week high au previous week low, inaweza ikawa ni swing high au swing low. Hizo ndio external. Kwa nini? Kwa sababu zinakuwa ni level za nje, yaani ni mikia ile inayochomoza nje, lakini internal ni imbalance. Kwa nini? Kwa sababu imbalance mara nyingi inakuwa katikati, hauwezi kukutana na imbalance iko nje, katikati inakuwa katikati humu ndani ya nini, ndani ya movement. So mfano wa internal range liquidity ambao unaweza nikaonyesha hapa ni hizi imbalance ambazo nimemark. Hizi unazoziona nimemark na line za nini, nyekundu. Hizi ni imbalance. Kwa hiyo hizi ni internal range liquidities. Hizi ni internal range liquidity. Hii unayoiona hapa imbalance hii ni internal range liquidity. Imbalance hii nayo ni internal range liquidity. Sawa, so hizo ndo internal range liquidity ambazo tuko nazo hapa. Kuna internal range liquidity hapa, hii imbalance ni internal range liquidity. Imbalance iliyo hapa pia ni internal range liquidity. Sawa, hata imbalance hii unayoiona hapa ni internal range liquidity. Sawa, so acha nijaribu kumark kwa kutumia hii rectangle tool ni highlight. So ukiangalia imbalance kama hii, basi ni imbalance ni internal range liquidity, niweke rangi ya kijani, okay, onekane vizuri. So hizi ni imbalances na hizi imbalances ni internal range liquidities. So kuna hii nyingine hapa, hii ni internal range liquidity. Imbalance nyingine ni hii internal range liquidity. Imbalance nyingine ni internal range liquidity. Unaziona hizo. Imbalance nyingine ni hii, na yenyewe ni internal range liquidity. Sawa. Kwa hizo ndo internal range liquidities ambazo tuko nazo, lakini external range liquidities ni hizi highs and lows. Hizi Highs and lows ambazo tunaweza kuziona hapa kama hiyo, kama hii. Hizi ni external. Okay, hizi ni external. So this is external range liquidities, highs and lows. External range liquidity ni hii tena, highs and lows, hiyo nayo ni external range liquidity. Sawa. Kwa highs and lows za candles, iwe hiyo, ukiangalia high yake na low yake hiyo, those are external range liquidities. Highs and lows, highs and lows, hizo ni external range liquidities. Hizi ambazo nimemark as break of structures, hizi ni external range liquidities, hizi ni external range liquidities. So hizo zote ni external range liquidities. Hizi hii mikia, hizi ni external range liquidities. Sawa, hii mikia ni external range liquidity. So nimeshaelezea hizo vitu vitatu ambavyo ni muhimu kuvielewa ili uweze kuanza kufanya analysis au kuweza kufanya election of bias analysis, kuelewa uelekeo wa soko katika higher time frame kubwa. Hilo ni vitu vya kuzingatia zaidi, hivyo vitu vitatu. Fair value area ni kitu cha kwanza, kitu cha pili ni internal range liquidity, kitu cha tatu ni external range liquidity. Fair value area in another term unaweza kaita higher time frame order block, sawa, au higher time frame key level, higher time frame support level. Yote hayo ni maneno unaweza ukayatumia. Sawa. So hiyo ndo simple way unaweza ukafanya nini, ukamark na ukazielewa hizi zote. Lakini kumbuka kwamba fair value area inaweza kurudiwa na price hata mara tatu, yani inaweza kuwa support level maana yake, au ikawa resistance level. Sawa, huku kwenye time frame mimi huanalyze katika mfumo huo. Kwa hiyo wewe unapokuwa unataka kufanya analysis yako, usitarajie kwamba kwa sababu fair value area imefikiwa mara ya kwanza hivi basi imemaliza kazi, kama jinsi ilivyo order block katika time frame za entries. Kuna kuchukua entries kule, order block ikishaguswa mara moja inakuwa tayari hiyo ni confirmed. Sawa, inakuwa tayari hiyo nimekuwa ni mitigated, na mitigated order blocks hautakiwi kuzichukulia entry kwa mara nyingine, kwa sababu mara nyingi zinaweza zikaja kugeuka kuwa area ambazo zitakuja kuwa swept. So kwenye entries kule order block huwa inakuwa mitigated mara moja. So ikiwa ni already mitigated, hatuwezi kuitumia kama order block tena kwa ajili ya kuchukua entry nyingine. Mara nyingi lazima tutafute another clean unmitigated order block ili tuweze kuchukua entry. So hapa fair value area ambayo ni kama higher time frame order block huwa ina uwezo wa kuwa ikafikiwa hata zaidi ya mara moja, kama unavyoona hapa imefikiwa kama mara ngapi? Hii ni mara ya kwanza, tap ya kwanza, tap ya pili, tap ya tatu, mara tatu. So hii ni possible kwenye higher time frame. Fair value area ina uwezo wa kurudiwa ikafikiwa hata mara ngapi? Mara tatu hata zaidi. So hapa nakuwa nimemaliza kuelezea jinsi ambavyo hivi vitu vitatu tunaweza kuvitazama. So unaweza ukaona humu tuna fair value areas kwa rangi ya njano, lakini pia tuna hizi internal range liquidities kwa rangi ya kijani ambazo hizi ni fair value gaps, and hizi highs and lows zitakuwa ni line tu nyeusi. Utaweka hizi line au trend lines nyeusi, trend lines nyeusi hizi ndio zitatumika kumark highs and lows ambazo ni external range liquidity. So tuchukulie mfano katika hii movement hapa, kwenye hii movement hapa focus zaidi, umeona price ilikuwa very aggressive bullish, na ukacheki hapa ikawa na imbalance, and then price ilichokifanya ni kwamba nadhani sijaelezea kitu kimoja kuhusu movement, kwamba mara nyingi lazima uelewe kwamba kwenye internal range liquidity na external range liquidity price inaweza ikatoka kwenye internal ikaenda kwenye external range liquidity, au ikatoka kwenye external range liquidity ikaenda kwenye internal range liquidity. Kwa hiyo inaweza ikatoka kwenye internal ikaenda kwenye external, au ikatoka kwenye external ikaenda kwenye internal. So lazima uelewe hii concept pia. Sasa external ni nini? External ni pale ambapo price ina create turtle soup au ile liquidity sweep, kwamba price ina sweep either previous day high au previous week high, previous nini, previous candle high, previous session highs, vitu kama hivyo, kusweep highs and lows au hizo weeks highs and week lows. Ukizi sweep, sio ukibreak. Sasa ukisweep maana yake ni kama unavunja na nini na mkia, kama hapa. Aina hizi za kubreak hizi ni sweeps.
Hizi ni sweeps, hizi sio breaks. Price inakuwa ina sweep previous candle high au low, hizo ni sweeps. Kuona vitu kama hivyo, maana yake hizo umeona nini? Hicho ndio turtle soup. Sasa mara nyingi price inaweza ikawa ina move kutoka kwenye external range liquidity, kwamba kama hapa let's say unaweza kuangalia hapa price ime take this previous day high hapa, si ndio? Take this previous day high hapa with this week, mkia mrefu huu. Sasa mara nyingi ukiona previous week high imetokea hivi, mara nyingi lazima kuwe na reason behind ya price ku create hiki, kuwe na supporting key level, supporting nini, PD array ambayo itakuwa ni ya higher time frame, ambayo yawezekana ikawa nini, fair value gap, ambayo ni nini, external range, ni internal range liquidity. Kama hapa unaona kitu kama hiki, lazima kuwe na supporting reason ya kuifanya ile price iweze ku create liquidity sweep, na iki create liquidity sweep, expectation ni kwamba soko lazima li reverse. Hicho ni kitu cha kuelewa. Price inavyo sweep lazima i reverse. Hiyo ndo maana ya liquidity sweep, kwamba tukisweep tuna reverse, kwamba tuli create a force move ambayo ilikuwa imetarget kwa take out early sellers. Early sellers wamekuwa taken out, price imeingia ndani ya imbalance, ime create, ime fill this imbalance hapa, na iko ndani ya nini? Iko ndani ya hii fair value area, iko ndani ya hii very big fair value area. Sawa, hii ni fair value area. This bearish, hii bearish order block ambayo sisi kwa higher time frame hatuiti bearish order block, tunaita fair value area. Hii fair value area hapa, hii ndio nini? Hii fair value area hapa imetumika kama support au resistance, imetumika kama resistance level ya kufanya price iweze kubounce na kurudi, na imeweza kuwa supported zaidi na hii imbalance iliyopo hapa. So hii level yote hii ilikuwa ni nini? Fair value area yote hii, na ndio maana utaona hata before hatujaona hii tap kulikuwa na hii sweep hapa, turtle soup iliyotokea hapa, ambayo na yenyewe ilikuja ikapush price kwenda chini, na ili tulitarget nini ilivyokuwa na push hapa kutoka huku juu kwenda chini, kutoka hapa juu kwenda chini, kwa target hii internal range liquidity ambayo ni imbalance. Sasa ambapo kulikuwa na imbalance hapa, na ndipo tulikuwa tumetarget hapa katika nini, katika internal range liquidity. So hii internal range liquidity hapa ni kwamba price imetoka huku kwenye external range liquidity, ime create hii liquidity sweep au turtle soup, and then imefanya nini? Ime drop hadi kwenye internal range. Huku ndio unaweza ukaweka kama target yako, price itaingia kwenye hii internal range liquidity. Inaweza ikaingia kwenye 50% ya hii fair value gap au ikapitiliza kabisa. Sawa. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kuwa formed ukaviona katika price action. Sawa. Lakini pia ukiangalia, it's a very easy concept kuanalyze kwenye high time frame na kuelewa directional bias. Hata huku chini utaona kuna liquidity sweep ilikuwa formed hapa. Liquidity sweep ilikuwa formed hapa. Kama liquidity sweep ilikuwa formed, expectation ni kwamba price lazima i reverse. I reverse hadi wapi? Inaweza ika reverse hadi tu. Kama hauoni internal range liquidity, basi unatakiwa umark high. Sawa, mark high kama hiyo, au unaweza kumark hii as your high kama price itarudi, and this is your highest point, si ndio? Kwamba hii ni low, ni high, kwamba kuna low hii imekuwa taken. Kwa hiyo target yetu ni high ya hii candle ambayo ni hii, so unaweza expect price kufika hapa. So inaweza ikaendelea yenyewe, inajua yenyewe, ikiamua kuendelea no problem, lakini lazima ujue kutarget, kuweka target zako. So unaweza ukaona hii, lakini ukiangalia nyuma yake hapo utagundua kulikuwa na hii fair value area. Sawa, japo price imepitiliza kidogo, lakini bado iko kwenye fair value area huku, kwamba hii fair value area ime act as a support level ya kuhakikisha kwamba price, kwa sababu ime create sweep, so tunaweza tukawa na matarajio makubwa ya price ku reverse na kwenda juu. So unaweza ukaona hapa pia price ilivyoenda juu, umefika hadi kwenye fair value area hii kubwa, ika create turtle soup au liquidity sweep hapa. Kwa kama ime create liquidity sweep hapa, expectation ni kwamba soko lazima li reverse lianze kusell na utatarget nini? Internal range liquidity. Lakini baada ya hapo utagundua kwamba hii support level ambayo ni fair value area nilikueleza kwamba inaweza kufanya kazi zaidi ya mara moja. So unaweza kuona huku jinsi ilivyokuja kuwa respected mara nyingi. Utaona kwamba baada ya price kusweep huku juu na kuanza kusell hapa chini hapa ili create tena nini? Turtle soup.
Kwa hiyo ime create turtle soup hapa. Expectations zetu zinakuwa nini? Tuna expect price kuwa bullish. Target nini? Unaweza ukaput target yako ikawa ni hii candle ambayo low yake imekuwa swept. Hiyo ni simple target, lakini target ambayo ni strong target, mara nyingi unaweza kufanya target hii. Sasa hii ni powerful target. Sasa mara nyingi price mpaka ifike huku, haya ni mambo ambayo yanahitaji uwe makini zaidi na uwe unafanya trade management sana. So mara nyingi target unaweza kuweka hii, lakini hizi target, yani hizi target ni hii, lakini target ambayo unaweza kuweka higher target ni huku juu, kwa sababu huku ndo tuliona sweep na huku tumeona sweep, so unaweza ka target this high as your what? As your target. Lakini angalia baada ya price kuanza kupush kwenda juu, imepush imepush, imefika kwenye area hii, fair value area ambayo ni bearish fair value area hapa, ime create tena nini? Turtle soup. Sijui unaona. Sasa ukiangalia hapa kuna hii turtle soup iliyokuwa hapa, price ime create turtle soup lakini imegusa, lazima iguse fair value area ili iweze kuwa na strong reason ya kuexpect nini? Reversal. Huwezi kuexpect reversal kama hakuja tap into this fair value area au kama price haija tap katika internal range liquidity. Huwezi tu expect price reverse kama haija tap katika fair value area au kama haija tap katika internal range liquidity. Kwa hii sweep inapata nguvu endapo kuna either fair value area imeigusa au kuna internal range liquidity ambayo imeingia huko. Sawa. So kulikuwa na hii turtle soup hapa chini. Hii haikuwa na nguvu. Hii haikuwa clear turtle soup. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa hatujaingia katika fair value area, hatujagusa fair value area. Hivyo basi ilikuwa haina strength ya kutumika kama nini? Kama sehemu sasa kusema unaweza look for sells. Na hapa ukiona we expected sell, sell unaweza expect kama price sell hadi wapi? Target yako, normal target ni hii. Normal target ni hiyo. Kwamba una expect price itasell hadi hapa kwenye low, kwa sababu candle high ya hii ilikuwa swept. Sawa, lakini maana tumesema sisi clear sell, clear turtle soup ilikuwa ni hapa, si ndio? Kwa kama tulisweep hapa, target itakuwa ni nini? Ni hii, this candle, candle hii. Hii ndio itakuwa target nzuri. Target nzuri inaweza ikawa hii au hii lower target yako inaweza ikawa ni hii, very small target hii, lakini normal target unaweza kuweka hapa kwa sababu unaona kuna clear momentum hapa, and then price kama ika reverse ika consolidate alafu ikaja ika sweep, so unaweza ka expect this candle to be your direction candle, kwamba hii candle ilikuwa last time we had a very bullish move. Kwa hiyo una expect katika point ambapo kulikuwa na hii candle ika create very bullish move, una expect price itafika hapo na ku create nini? Ku create ile target. Sasa kama price itafika hapa, lakini ukiangalia tena baada ya hapo price ilikuja ikaingia katika hii fair value area ambayo imeshaguswa mara mbili, ikaingia huku kwa kutumia hii candle ya bearish. Baada ya hapo wewe huwezi tu kukurupuka uka expect kuona soko likibuy, lazima usubiri uone kitu kinaitwa kama hiki sweep, turtle soup, ambayo sasa unaweza ukaikosa katika daily ukaiangalia katika weekly. Sometimes unaweza ukaikosa sweep katika daily ukaiona katika weekly. Ndio namna tunavyotumia kuconfirm bias kirahisi zaidi. So hapa utaona baada ya kucreate hii sweep, turtle soup, we expect next candle itakuwa nini? Bullish. Kwamba tuta expect ku reverse na target itakuwa nini? Normal target ya kwanza ni hii. Lakini normal target ya pili ni hii point ambapo tuliona nini? Turtle soup ikifanyika na ikiingia ndani ya fair value area, kwamba price ikifika kagusa fair value area, kwa kiasi kikubwa unaweza kuexpect kuona price ikireverse na kuanza kusell. Lakini nini kimetokea hapa? Tumeonyeshwa hapa, tumeonyeshwa hii turtle soup hapa baada ya price kuingia katika fair value area kwa mara nyingine, katika bearish fair value area tumeonyeshwa hii turtle soup hapa. Lakini turtle soup baada ya kutengenezwa, kwa nini price haija respect hii turtle soup? Ni kwa sababu huku chini pia ili create turtle soup. Sijui unaelewa hapo kwamba kulikuwa na double liquidity sweep, zilikuwa mbili, highs and lows, ya juu na ya chini, zote zilikuwa ni turtle soup. Sasa wewe kama trader, what do you expect baada ya kuona kitu kama hiki hapa, confusion kama hii inayochanganya kwamba tumesweep juu, tumesweep na chini? Ndio maana sasa tuna time frame ya weekly ambayo inakufanya wewe uende ukaangalie hii area, uende kwenye weekly time frame ukaangalie hii area hapa, uangalie momentum hapa, kama tutakuwa na nini, Kama kuna expectation ya soko kusell au kuna expectation ya soko kuendelea kubuy. Na kwa strength iliyoonekana hapa ya bullishness ilikuwa inamaanisha kwamba expectation ni kwamba price itaendelea kuwa bullish, na ndio maana uliona price ili create bullish candle hapa na bullish candle hapa, kukawa na continuation models zikionekana, continuation scenarios tuna, kama katika video yangu ya Daily Bias Masterclass ambayo nimeelezea kwa Kiingereza zaidi kuhusu hizi candles, utaona price itaendelea kuwa bullish na kucreate more continuation scenarios, na imekuja kukataa sasa na continuation scenario hapa baada ya kuingia kwenye nini, kwenye internal range liquidity hapa iliyo ndani ya fair value area, ikaingia humu ika create sweep turtle soup. Expectation ni lazima u expect soko kusell. Target nini? Highest target, the highest target ni hii low ambayo ilikuwa mara ili create a very strong nini turtle soup. Hii ndio inakuwa the highest, the lowest target yako, lakini normal target ya kwanza ni hii. Normal target ya kwanza ni hiyo, normal target ya pili ni hii, normal target ya mwisho kabisa ndio hii lowest target ndio hii. Sasa lazima wewe unaendelea kumanage trade yako ili ujue kama unaendelea kwa nini kwa bearish. Lakini hapo ukiangalia we were strongly bearish kutoka huku na kulikuwa na scenario za continuations nyingi tu hadi mwisho wa hii level hapa. Na baada ya price kuingia tena kwenye hii fair value area ya bullish, lazima uwe makini sasa. Ukiona hapa imeingia afu hakuna any kind of turtle soup, cha kufanya wewe ni unaenda weekly, unaenda kuicheki hii zone, unaenda kuicheki hii zone kama itakupa scenario ya kuendelea kuwa bullish, ndio. So ukicheki hapa, tukienda weekly, let's go to weekly tuangalie, ni hapa. Unaona weekly, hiyo zone ambayo nimeiongelea ni hapa, ni hii area hapa. Unaona niliweka rangi nyingine ya njano, kwa hiyo ni hapa. Ukiangalia katika weekly hii area kulikuwa na turtle soup. Expectation nini? Soko litakuwa bullish katika weekly hadi hapa. Weekly target ni hii turtle soup imetokea chini, weekly target ni hapa juu. Daily huku sasa itakuwa imefunguka zaidi kukuonyesha zaidi. Unaona turtle soup ni hii imetokea.